Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO, yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Haijakuwa rahisi, yeah. At least I can smile. At least now I can express my happiness to you, yeah. So guys, leo nataka tu tukue brief. As usual, lazima tu ni explain my history. I should explain my history before I record the video. Lazima tu niwaambie who BOSSMTOTO is and what he does and what type of content anafanya. Yeah. So this will be the last video I'm recording about musicians. So I just want to talk about Kenyan musicians in brief. Yeah. Huko nyuma tumeongelea kuhusu Tanzania musician, tukaongelea kuhusu Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Diamondplatnumz, Mbosso. Yeah. Huko tumemaliza. Now I want to talk about Kenyan musicians in brief, the at large, yani, yeah. And probably tuguzie kuhusu Ugandan musician kidogo tumalize. So BOSSMTOTO is a single parented boy. Ukiangalia kwa description yangu ya YouTube utaona nime explain who BOSSMTOTO is. My real name are Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo. I was born in Kitui, but nime grow up in Mbegani area huko Kwale County, mbele ya Tiribe. Yeah, ukifika mahali kunaitwa Tiribe Kwale County, huko mbele ndani ndani village kabisa. Huko ndo nimelelewa and na before tuende Mbegani we stayed in Likoni Mombasa for long. Nilisoma kutoka class 1, I guess, from class 1 to class 7. Those are 7 good years, and I did well. I tried my best in my educations. I tried in whatever. I was clever. I thank God I was clever and I'm still clever. That's why I thought about opening this YouTube channel, and it's doing well. Yeah. So guys, tumekaa Mbegani, nimesomea Mbegani Primary School up to class 8. Nilipata 389 marks, 389 marks. I was called direct to Kwale High School, ambapo nilifanya from form 1 to form 4, and I got a B minus of 58 points. Yeah, B minus of 58 points with an A plane in a computer, A minus in geography and I guess geography and what, sikumbuki vizuri hizo masomo zenye nilifanya. I remember B plus in CRE. Yeah. Sikumbuki zote. Yeah. So I did well and I was called in Zetech University. I was called in Zetech University. Yeah, so guys, as I was telling you, nikaenda, so guys, as I was telling you, so guys, as I was telling you, nikaenda Zetech University. I did bachelor in accounting finance. Yeah, huko ndo niliitwa nifanye hivyo, watu wa KUCCPS waliniita nifanye bachelor in accounting and finance. I did well. I got a second class honor lower. Yeah, not bad. Yeah, at least umetoka kwa class honor. Yeah. And from there nikiwa Ruiru, ambayo iko Ruiru hiyo campus. Nikiwa Ruiru nilifanya kazi na Bliss Bistro. I was also a teacher in Mbegani huko nikiwa nakuja ma TP TP hivyo. So after hapo kumaliza campus, the life was not easy. I had to come back to Diani, ambapo sasa niliingia kazi ya security. My aunt connected me and I'm still doing security. Yeah. So I don't hate this job kwa sababu inani build with some skills, alafu inanifundisha some things like perseverance, shaona, kukuwa mvumilivu. Yeah. So at least I'm gaining some skills here. I'm doing well. I'm associating with friends, socializing. Yeah, I'm making new friends. And please guys, kazi ni kazi, bora tu unajua mwisho wa mwezi unategemea kakitu, you are good to go. Yeah. So guys, that's all about me. I don't think if there's anything I've left. Oh, sikuchukua certificate yangu Zetech University is still locked there kwa sababu I left with deni, niko na deni huko ya almost 10K. No, almost 20K. Yeah. 20,000 school fees, I guess. So if you feel like you can help me niende nichukue certificate yangu, it's good.
My WhatsApp number, my call number, my M-Pesa number is still the same, 01115354444. I still have a dream of buying a camera. I still have a dream of becoming one of the greatest social media masters in Kenya. Yeah. So if you feel like you can support, bora tu hutaki kukuwa manager wangu, because I don't want a manager. Mimi sitaki manager. I know how managers una sign ma contract ngumu ngumu, when you become great unakuja na wanakufinyilia. Yeah. Alafu mwisho anachukua accounts. I know about these contracts and I hate them. And I hate contracts, by the way. So guys, as I was telling you, I hate contracts. Sipendi contracts. Na sitaki kukua, sitaki manager. Yeah, personally I'm good when I'm like this. When I get the support from you guys, nikisha record video you watch. Au views kidogo tu amenitosha. I know one day nitapata views wengi. So let's go straight to the point yenye tulikuwa tuongelee leo kuhusu the Toxic Lyrikali, Wakadinali. Tunaongelea Toxic Lyrikali, Wakadinali, Bahati, Diana B, Willy Paul, Buruklyn Boyz. I don't think if there is another artist, Otile Brown, Jovial, whatever mwenye atakuja kwa akili, kina Prince Indah, whatever. So tukianza na Toxic Lyrikali, he's a new artist from Kenya ambaye ameanza kugrow, is an upcoming, anafanya vizuri kwa social media. Yeah, anapiga vizuri ngoma za Kisheng. According to the old generation ataonekana ako nje, lakini the new generation imempokea vizuri and is heading almost 500K subscribers on YouTube, and that's great. Yeah, anapata views, anapata attention from those people, and that's all. Watu wanajitafutia unga by all means. Yeah, it's just a matter of hustling. Yeah. So Toxic Lyrikali anafanya vizuri, anapea watu wasanii wa Kenya challenge. At least they are working hard to be great. Kila mmoja anang'ang'ana aoshe Toxic Lyrikali, but kuna ngoma yake ya Backbencher, kuna ile Magnificent, kuna Chinje. Ngoma ni kali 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 tu. Yeah, and he's doing great. Congratulations. Congratulations Toxic Lyrikali. Aha, kuna Wakadinali, nyote mnajua Wakadinali. I hope mnawajua. Kuna ile ngoma yao inaitwa Balalu. Tire sinda sana kanyamo. Msupa mbona una haga bigi na ganji umekalia do. Kuna ile ingine nayo inasema, kuna part ingine na Munga inasema I know last time nilikosea but it will happen again.
Wimbo, wimbo, je.
Sasa kuna hiyo ngoma eti I hope So guys, iko hivyo about Wakadinali, wako na ngoma nyingi sana. Go and look, enda angalia tu historia ya Wakadinali nini, you'll just know what I'm talking about. Tukienda kwa Bahati, ako na ngoma nyingi, kuna ngoma nyingi sana za Bahati. I know mnaijua ngoma za Bahati bana, yenye ametoa na Bahati Mi Amor. Kuna hii yenye ametoa seti ya juzi, hiyo ngoma iko nje vibaya, lakini najua mtaipokea juu iko na nyashi nyingi sana hapo, utawatch nyashi, Twerking Masters, yeah. Alafu kuna Willy Paul mwenye ametoa ngoma ya juzi ile na Patelo na D, yeah. So at least pia yeye ana compete na Bahati. Then kuna Otile Brown is also doing well in his industry, anatoa ngoma kila usiku, kila mchana anatoa ngoma, yeah. Then kuna Prince Indah, Prince Indah na naye pia si mbaya. Kuna ile ngoma yake ilivunja mtandao, ilivunja history ile kunguru atavalishe nani atoka. Haya, kuna hiyo Jeraha, I mean, yeah. Kuna ile yake Aisha, Aisha, ile women na woman na Harmonize. Aha. Then tukitoka kwa huyo Otile Brown tunaenda kwa Prince Indah. Akona ngoma nyingi sana Prince Indah, yeah. And is doing very well. So guys, kuna wengine Nadia Mukami, kuna there are many, very many, many of them. Yeah. They are doing very well. Aha, mwingine ni nani? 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 Tell me guys, tell me. Nitajieni hao wasanii wa Kenya. Aha, kuna Bien, Yeah, Bien pia anafanya vizuri. Tukitoka kwa Bien tunaenda kwa Bien, tunajua ngoma zake All My Enemies Are Suffering. All my enemies are suffering. So tulikuwa tunaongelea Bien, ile ngoma yake All My Enemies Are Suffering. Haya, na ngoma zake nyingine nyingi, Maisheri yake na Resta. Yeah, ametoa ngoma nyingi, sitaje zote. Haya, tukitoka kwa huyo tunaenda kwa Susumila from Coast, kuna Trio Mio. Ah, Trio Mio maintain hivyo hivyo. Kuna Meja, kuna Breeder, Big Baba, Dokudonjo, Dokudunda. Haya, kuna Big Baba, kuna Godi tena, Asapa, kuna Soundcraft, kuna ule mwingine anajiita nani yule? So wasanii ni wengi Kenya. So what I can ask you guys, according to you, unadhani msanii yupi Kenya ako top kushinda mwenzake? Which artist from Kenya do you think that does very well than? Kuna Diana B ametoa ngoma Bibi ya Tajiri. Huh? Which artist from Kenya do you think that does very well than the other? According to you, drop your comment there down. Yeah. Kuna mimi pia nimetoa ngoma zangu, ukiangalia kwa YouTube channel yangu utakosa ngoma zangu, na ngoma zangu nimetoa nyingi tu. Yeah. So according to you, which artist do you think that does very well than the other in Kenya? According to me, naweza sema mwenye anafanya vizuri ni Willy Paul. Yeah, Willy Paul at least anaachilia ngoma kila siku na anajua kuzipromote. Yeah. Akiona kitu ina trend anatoa ngoma kuihusu. Of which is good, it's allowed, that's marketing. Yeah. According to marketing skills, you are allowed to do anything. Bora tu na promote ngoma yako in the legal way. Yeah. And guys, social media inalipa. Guys, mi sijaanza kulipa na social media, but I know social media pays. And sahii hakuna kazi. Sahii hakikisha kitu unafanya in whatever you are doing guys, just open any account, either TikTok, either YouTube or both, or Instagram. We post, post daily, post. Huwezi jua what will happen, what may happen, ukakuja tu ukaanza kulipa. Yeah, that's my advice. Sasa sahii kama sahii nimeamua kurekodi hivi juu nimeingia kazi, unaona? Yeah. In case this video goes viral, I don't know. In case you people choose to watch my video, in case it does well, because I have subscribers, I thank God. Subscribers sahii wameanza kugrow, we are heading 20K subscribers. Tutaenda tufike 100K subscribers, tuende, tuende na tuende na tuende na tukue. Yeah. So guys, in whatever you are doing, first of all, the first thing, thank God about the position you are in life. Unaona, accept yourself first. Acceptance is good. Then try to work extra hard. Think outside the box. What else can I do to bring, hata kama haitaleta impact sahi. For now, the impact will be small and you will be seen as a mad person ukifanya, but after a period of time, yeah, a period of time, a short period of time or a long period of time, whatever, yeah, bora tu you are struggling, you are trying, yeah. Just think, ni nani? Unaona kama Toxic Lyrikali ametoa ngoma, inategemea tu na nyota yako. Unaweza toa ngoma ikaenda viral, unaweza toa ngoma ikapata 2 views, unaweza post video ikaenda viral, ukapost video ikakataa kwenda, yeah. Unaweza post kuhusu Tanzania, ukapost kuhusu Kenya, ukapost kuhusu Uganda. In Uganda tunaweza ongelea Jose Chameleone. Chameleone is doing very well, yeah. Na anywhere, sitaki kuongelea nchi zingine, yeah. So guys, nawapenda sana and keep subscribing, keep subscribing to my YouTube channel. I thank you so much. Mi niko Diani Ukunda sahii, I'm working at the Crest Security Service. Niko huku side za Tangawizi karibu na Baobab Beach Resort huku, yeah. Mkifika huku Baobab na hata mkikutana na mimi kwa njia, just greet me, yeah. Mi nakaa hivyo, I think mnaniona. Yeah, hata nimejipost TikTok account iko na almost 115K. Almost, I think that is 114.1K followers. That's great, yeah. And the videos are doing well. Per day you can have 2K views, and in every video that I post najiekanga huko mwisho. So you guys are familiar to me. It's just that pengine mnaniogopa or probably I don't look alike in kwa video zangu, I don't know. So guys, keep subscribing and let's meet in the next video. Goodbye. Thank you.